Asikwambie mtu bwana, leo Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2018, kikao cha Kalonga kinakuletea mada inayosema kati ya mwanamke wa ndoa na mwanamke wa mchepuko, yupi anatoa huduma nzuri? Ninao wadau mbalimbali ambao wataeleza nini kinasababisha watu wengi kuingia katika michepuko na nini tofauti, yupi anatoa huduma nzuri zaidi.
Sema unasemaje bwana? Mchepuko mtamu zaidi mzee.
Mchepuko anaweza kawa mtamu afu pia anaweza kawa sio mtamu.
Aha, hebu nieleze, kwa nini mtamu au kwa nini sio mtamu?
Anaweza kawa mtamu pale pindi, maana kuna mahusiano mengine mtu anaweza kaa na mke wake ndani, lakini kuna vitu fulani mke wake hamtimizii labda mwanaume ndani.
Sometime mchepuko unakuta kila unavyomkuta yuko labda yupo sawa kwa watu wanaochepuka, mimi sichepuke yani, sinajua, lakini kila unavyomkuta labda unamkuta yupo sawa, sinajua.
Mtoto kajipamba pamba nini?
Ila ndani unakuta mwanamke wako labda yuko rafu tu saa zote tu dela yenyewe nini, sinajua.
Kwa hiyo unazungumzia swali lingine, baadhi ya wanawake wengine katika ndoa yani wako lafu lafu sana. Na ile inachangia sana watu kuwa na mchepuka.
Yeah, sometimes inachangia kutokana na nini, kila mtu labda unavyorudi mwanamke unakuta yuko rafu tu nini, ajeke katika mazingira ya usafi. Unajua usafi sometimes unamata sana.
Mzee vipi bwana cheka? Hebu funguka, funguka bwana.
Unajua ni yani hapo kidogo mtihani hapo.
Usidanganywe bwana, kwa habari nzuri na za uhakika bwana, bonyeza hicho kitufe chekundu kutembelea zaidi Wabantu Online masaa yote 24 utapata habari mbali.